Man City bwana, baada ya ushindi wa goli 6-1 dhidi ya timu ya kina Mbwana Samatta, Aston Villa anazungumzia. Sasa Man City walivyoifunga Aston Villa goli 6-1, kocha wao Pep Guardiola, sababu Guardiola ana tabia yake toka katika Spain, ana tabia ya kuwaruhusu wachezaji wake yani kuwapa likizo baada ya kazi ngumu, kuwapa likizo, refresh mind, najua pumzike nini.
Okay.
Wakafanya nasa mbili tatu.
Yaani usio muda wote mtu anafikiria mpira tu sometime. Sometimes akili atakayewaza kitu kingine kabisa. Imagine ukirudi katika game sasa unakuwa unautamani mpira, unautaka kuliko kila siku wewe mpira, kila siku wewe mpira. Ukifanya hivyo una stuck ubongo. Tufika pindi ndio kuhitaji, yani utamani ule mpira wenyewe. Kwa kuna muda anahitaji kupata mapumziko mchezaji.
Relax.
Yaani usiguse kabisa mpira. Na mara nyingi wanafanya baada ya ligi kuisha pale wachezaji wakiendaga kupumzikaga kwa wiki mbili mwezi, mtu agusi mpira, anafanya jambo lingine tu anafanya. Imagine mpira anakaa nao mbali kabisa. Alafu baada hapo before ya kurudi kambini sasa ndio anaanza kufanya mazoezi ya kujiandaa wiki mbili kabla kurudi kambini. Kwa maana gani? Kwa sababu ukiondoka huwa wanapima uzito. Sasa wanapima uzito bwana, uzito wako ngapi? 85. Urudi na hiyo 85. Ukizidi fine, yani kwenye mshahara wako pale unapunguziwa kwa sababu umejiachia yani. Na mtaji utakiwa ujiachie. Sawa mzuri eh?
Umejiacha sana yani.
Kwa hiyo bwana Pep Guardiola yeye akawaruhusu wakapumzike wiki nzima before ya kurudi katika game Jumamosi dhidi ya Crystal Palace ambayo ni kesho.
Ase wajuba wanafuatilia.
Lakini maplayer yake bwana hajapumzika bwana. Wachofanya wao bwana maplayer bwana, kuna sehemu inaitwa Banga Banga.
Banga banga.
Banga banga.
Ika Banga Banga, you know, Banga Banga bwana. Bwana akachukua wakaenda kwa Banga Banga, alafu wakaingia Instagram.
Instagram.
IG.
Kuingia Instagram kukutana na warembo, wakatafuta warembo wa Kiitaliano kama 22.
Wengi.
Perso barlatetto parilato, io varsetto amigo.
Watu wamesearch.
Kaeni humo.
Wale wani warembo wa Kiitaliano kutoka nchini Milan. Ani na sifa alikuwa nao Silvio Berlusconi. Huyu Berlusconi
Silvio.
Berlusconi.
alikuwa ni waziri kule Italy. Pia alikuwa ni rais wa klabu ya AC Milan. Alistaafu waziri pia akastaafu na urais wa AC Milan baada ya kuwa na skendo ya kutembea na binti mwenye umri wa miaka 18. Silvio Berlusconi akastaafu na masuala hayo akaachana nayo. Kwa hiyo alikuwa na sifa hii sometime akitaka kujinafasi anakwenda sehemu mbali afu anachukua warembo anawapeleka kule.
Anawabwaga.
Anayabwaga. Sasa hawa maplayer Man City sasa wakachagua warembo 22 kutoka Italy.
Italy.
Wakatumia tiketi za ndege wakaja kuna hoteli wakafikia hii bila nisome. Hii hoteli inaitwa Hotel Mary Golf.
Mary Goff.
Inaekea huko Italy kuna namna eh?
Ndo anasa. Hey, kuna watu huko.
Sasa hii walivyotoka Italy wakaja mpaka Uingereza, kuna sehemu wakafikia yani wamekuachia pale. Pap tulieni hapo, wakakuachia. Alafu baada hapo wakatumia location na dereva wachukue hao walete kubanga banga.
Watatu walete banga banga, wanne wapeleke kanga kanga.
Wakapeleka banga banga. Hapo ndipo maplayer Manchester City walikuwepo kwa banga banga hapo. Wakaendelea na mambo yao na stali zao.
Mimi nipe wawili bwana.
Kwa sababu unajua mara nyingi wachezaji ambao wasiokuwa na wanawake,
Anasa kama anasa sasa.
Leti watatu.
Mimi nipe huyo mfupi huyo hapo.
wasiokuwa na wapenzi, wanakaga muda mrefu sana sababu ya ku maintain mazoezi yao, kulinda mazoezi yao, kwa sababu mazoezi magumu wanafanyaga pre-season. Alafu baada ya pre-season kuisha, ligi zikianza tu hakunaga tena mazoezi magumu, ni udambu udambu tu. Kwa hiyo the way jinsi mwili wako unavyo maintain na kuulinda vizuri ndio uweze kuperform kwenye mashindano.
Miguso.
Ukiwa mzinzi, yani mtu ambaye unatoa sana banga banga, basi inakuwa nakupa kazi kubwa.
Banga banga, banga banga.
Kwa hiyo habari zimevuja na The Sun ndio imevujisha hizi habari kwamba watu wamekwenda kwenye kufanya starehe huko banga banga na warembo
Achoki hivi hivi bwana.
Banga banga.
22 wa Kiitaliano.
Stories zimevuja.
Amore mio.
Block 89.